Baby ulinipa chansi kwako nitoboe, ukasema hata laini ndogo wanasajilia kidole.
Baada ya kutimiza miaka 5 nilianza kuwa na hisia sana ya muziki. Muziki ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinanitoa mimi kwenye stage moja kunipeleka stage nyingine. Kwa mfano nilikuwa sipendi sana shule, japo nilikuwa na akili sana.
Aha. Badimani, Badimani. Yeah. Aha.
Babangu kabla ya kuwa pastor alishaikuwaga DJ kipindi hicho zamani. Mamangu mimi ni mwandishi wa ngonjera, mashairi, my dad also, yani na babangu pia ni mwandishi sana. Lakini nahisi nilikuwa naiba madaftari, kuna madaftari fulani nilikuwa nayaiba, nilikuwa najua ni ya mama, ila kumbe ilikuwa ni ya baba. Alikuwa ameandika nyimbo za kwaya. Kwa hiyo nikawa najifunza wanaandikeje hawa.
Hata sijui nikagonge nyagi au nikagonge veve. Sijui
Kwa sasa hivi wazazi wangu wamekuwa ni msaada mkubwa sana. Wananiombea, wananisapoti sana sana sana.
nundu. Sio mchoyo na kaunipe kwa mafungu, kama mbu wamezidi twende chini ya uvungu kufunga.
Hata katika watu ambao nishakuwa nawaambia kwamba jamani, mimi nikiona spiti kote nitaingia BSS. Tena nilikuwaga nikiwa nawaambia jamani, mimi nikiingia mle ndani nitaimba mistari yangu, ndio kwanza walikuwa wananicheka. Walikuwa wananicheka mno. Ni wengi sana ambao wameniambia hivyo, na waheshimu sana, na wa respect, na mawazo yao nayachukua. Ila tu kitu ambacho nipo hapa ni kuprove kwamba ni uongo.
Maana una A, E, I, O.
Maliza mchongo.